Sunderland tena.
Mambo ya Sunderland. Mambo ya Sunderland the only one hayo.
Inaonekana sio mara ya kwanza hii kusafiri, unaona? Wataalamu wa safari.
Vidude vya airport hivi. Inaitwa tag.
Sasa leo unaondoka na basi kidude cha airport cha nini tena hapa?
Kwani si changu wewe kinakuumiza nini?
Au kutuonyesha tu unaona pandaga ndege.
Roho inaniuma sana.
Na bado.
Semaji, umewasili hapa kwenye makutano yenu kuianza safari kuelekea Zambia. Tuambie mwitikio kwa namna ambavyo umeuona hapa.
Mwitikio ni mzuri na sisi tulijua tuna mashabiki wangapi kwa sababu tulikuwa tunakusanya orodha yao, na waliokuja hapa ni wale ambao tayari wameshalipa nauli zao na wale ambao wamekuja kutusindikiza. Kikubwa ni kwamba mashabiki wa Simba wana mzuka mkubwa wa kwenda Zambia kwenda kumpelekea moto Power Dynamos, na mashabiki hawa hawana wasiwasi ya kusafiri kilomita zaidi ya 1000 na kwenda kumuona Simba wake, kwa sababu wanajua Simba ana uwezo wa kufanya kitu gani katika nchi yoyote ile. Kwa hiyo hawana mashaka. Tuko zetu hapa tukiwa na bashasha kubwa, kwa sababu tunakwenda Ndola Zambia kwenda kuchukua alama tatu, kwenda kupata ushindi na hatimaye tujirahisishie kazi kwenye mechi ya nyumbani.
Wanasema kwamba wao wanatamani kuwafunga mabao matatu nyumbani kwao ili wakija hapa iwe kazi rahisi. Wao wakija wanapaki basi tu. Wao unasema mnakwenda kuchukua ushindi kule kwao. Hili likoje semaji?
Kila mtu anaruhusiwa kutamani. Hata wewe unatamani kuwa rais wa hii nchi, lakini huna uwezo. Kwa hiyo kutamani ni swala la kawaida sana, tuache watamani. Kinachoamua matokeo kwenye mpira wa miguu ni uwezo. Simba Sports Club tuna huo uwezo, tuna hiyo nia na hayo ndiyo maisha yetu Simba Sports Club, na tayari tumesha set standard ya kwamba tunatakiwa kushinda mechi zote ambazo tunacheza katika hatua hii ya kwanza pamoja na preliminary. Kwa hiyo kama ambavyo tumefanya msimu uliopita, tulishinda Malawi, tukaenda tukashinda Angola, ndivyo vivyo hivyo tunakwenda kupata ushindi Zambia inshallah. Na tayari nchi zote hizi tumeshaziweka chini ya utawala wetu, yani Kenya, Burundi, Uganda, Malawi, Zambia, Angola. Hawa wote tukicheza nao tunatakiwa tuwafunge nyumbani kwao na ugenini.
Semaji, umewaposti Moses Phiri pamoja na Clatous Chota Chama ambao ni nyumbani kwao mnakwenda Zambia, wakasema kwamba wanakwenda kusalimia na ukaweka ile picha wamepiga saluti kwa bila shaka saluti inakwenda kupigwa pale.
Ya vijana wanarejea nyumbani kwao. General Chama amesharudi nyumbani kwao, tukienda kucheza na Nkana, lakini hii inakuwa ni mechi ya kwanza kwa General Moses Phiri, anarejea nyumbani kwao tangu amejiunga kama Simba Sports Club, na hakuna kitu kizuri kama kutengeneza heshima nyumbani. General akienda akiwatungua Power Dynamos goli 2 goli 3, maana yake watamheshimu Zambia nzima. Kwa vijana wanakwenda kuweka heshima nyumbani, huku General huku Chama.
Semaji, una nanilia? Una flash? Ulitoa tangazo la
Nimejipanga. Safari na kila kitu. Kwanza na hii hapa kwa ajili ya kula mziki. Kuna mziki wa kwenye gari. Labda niwaoneshe watu, unajua. Safari watu tumejipanga bana, sisi tumeshazoea. Hii hapa ni maalum kwa ajili ya kwenye gari. Kuna mziki wa kwenye gari. Alafu kuna baadaye hautaki kusikiliza mziki wanaosikiliza watu wote. Umeona bana? Kwa hiyo unavaa hivi. Unakula maisha. Ukichoka, umeona bana, nimebeba laptop.
Kwa ajili ya ile movie uliosema au
Na movie ya mahaba nataka niangalie pale. Nikichoka nalala.
semaji,
haumshirikishi mtu katika hiyo movie?
Ni yangu peke yangu. Na nimesema kila mtu aje na kifaa chake kitakachomfanya ajisikie raha. Kwa hiyo hakuna masuala hebu kila mtu na shughuli yake kwenye basi.
dirishani au kule pembeni pembeni?
Dirishani.
Wewe umepata kukaa naye wewe? Dirishani sawa, lakini
Nimepata.
Kuna ratiba semaji ambayo uliitoa pale kwenye ukurasa wako wa Instagram mpaka sasa hivi kinachoendelea kwa mtu ambaye anatizama sasa.
Sasa ndo tupo kwenye matukio yale ya mwisho mwisho kabisa, ambapo ni kuja Ubungo, na baada ya kuja Ubungo gari ije tuchague city, na baada hapo safari ianze kwa ajili ya kuelekea Zambia.
Malengo makubwa ni yepi kwenye safari hii?
Malengo ya safari, malengo ya timu.
Safari kwanza afu tutakuja timu.
Malengo ya safari sikufika Zambia.
Sawa, kuna vitu vingi ambavyo mmeplan vifanyike huku njiani na tunatamani kusikia hivyo.
Njiani hakuna shughuli yoyote. Huu ni msafara kama wa mazishi, yani straight mpaka makaburini. Hakuna kusimama simama njiani. Yani hapa ni mwendo mdundo. Tunaondoka hapa, kituo cha kwanza itakuwa ni Morogoro, watu watakaa kidogo na kumwagilia moyo na kula. Baada hapo ni moto mchibuyu mpaka Tunduma.
Sawa, tujuze pia kuhusiana na timu.
Kikosi kinataraji kuondoka kesho majira ya saa 5 asubuhi. Wenyewe wataondokea pale airport ya Mwalimu Nyerere na tuondoka na wachezaji wetu wote isipokuwa Saido Ntibazonkiza, yeye atajiunga na kikosi kule kule Zambia. Saido amecheza mechi jana na timu ya taifa ya Burundi. Kwa hiyo yeye badala ya kuja huku Tanzania, yeye atajiunga moja kwa moja na kikosi Zambia kwa ajili ya kuanza mazoezi rasmi ya kuelekea mechi yetu dhidi ya Power Dynamos.
Ahmed Ally, umesema unafuatiliwa na media za kimataifa.
Semaji, kuna
Nataka utume salamu kuhusiana na timu yako ya Simba.
kwa Kiingereza.
Nitume salamu.
Yaani amini, toa message yoyote kuelekea kwa watu wanaokufuatilia media za kimataifa.
Swali sijalielewa.
Yaani upige ung'eng'e, we si mtaalamu au unataka ongee vipi?
Sio ung'eng'e. Yaani umefanywa interview na media za kimataifa ukasema unafuatiliwa na media nyingi za kimataifa. Kwa hiyo timu yako ya Simba bila shaka imeanzia hatua ya pili. Kwa hiyo watu wanataka wasikie message watu wa kimataifa sasa, maanake wanakusikia msemaji wa Simba kutoka Tanzania.
Swali lako umelibumba bumba. Yani alijanyooka, yani umelitengeneza tengeneza tu.
Nijibu hivyo hivyo ulivyoelewa. Haya.
Unajua mabumbula. Ndo kama hilo swali. Yani alijakaa. Wakati tunalitengeneza vizuri tupate jingine.
Sasa semaji, mabasi hayajaongezeka, wenzenu kule 26 amefika tokea kule na nini. Huku vipi? Ili tu au yako mengine njiani semaji?
Alhamdulillah. Kama watu waliweza kudanganya mchezaji ameitwa timu ya taifa na hajaitwa, watashindwa kudanganya idadi ya mabasi, ndugu zanguni. Kwa hiyo lazima muwe nao makini sana wale watu wa fix. Sisi Simba Sports Club tumesema wazi kwamba tunasafiri na mabasi mawili makubwa ambayo yanaingia watu 57 na gari moja ndogo ambayo tayari imeshaondoka ya kamati ya roho mbaya, wenyewe tayari wameshatangulia, tutakutana nao njiani. Kadada kananiaga.
Anaondoka mambo yako hayo.
Hello.
Ndio vitu unapenda semaji.
Dunia hii ni dunia hii ni ndogo mno. Hawashuke.
Semaji, kikubwa ambacho mnakuwa mnazungumza na wachezaji kuelekea huu mchezo ni yapi? Kwa sababu tukizungumza na ninyi mnasema kwamba haya ni mashindano yenu.
Ya, haya ni mashindano yetu na hatua ya makundi ni hatua yetu Simba Sports Club. Sasa tumeshazoea kushiriki mashindano haya na umeshakuwa ni utamaduni sisi kama Simba kushiriki hatua kama hii, na tunachoambiwa wachezaji tu ni kwamba inakuwa ni fedheha ya hali ya juu sana kama Simba anashindwa kushiriki hatua ya makundi. Kwa hiyo wachezaji na wenyewe wanafahamu, yani mtu kama Che Malone Fondoh eti asicheze makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, mtu kama Somba Somba Onana eti asicheze hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, mtu kama Shabalala, mtu kama Kapombe Shomari, yani asishiriki hatua ya makundi. Yani wao wenyewe wanajisikia unyonge. Kwa hiyo wachezaji wenyewe wanafahamu nini wanapaswa kufanya kuhakikisha kwamba Simba inavuka kutoka hatua hii na kwenda hatua ya makundi. Na hatua ya makundi Simba Sports Club ni njia tu kuelekea katika malengo yetu makuu ya kuvuka robo finali kwenda nusu finali. Kwa hiyo hatuwezi kukubali kuishia njiani, tunapita wa hatua ya makundi, tunakwenda zetu mbele kuitafuta nusu finali.
Semaji, kumbe msimu huu ni
Kuna bonus yoyote imetolewa?
Hamna rekodi nzuri Zambia kwa miaka hivi karibuni, mmekwenda mara mbili na mmefunga mara zote mbili.
tofauti eh?
Safari hii wachezaji wanakuambia nini na wewe unawaambia nini Watanzania kuelekea huko Zambia?
Tumefungwa na nani?
Nkana mlifungwa, Red Arrows mlifungwa, mwaka huu mnaenda kucheza na Power Dynamos.
Na baada ya kufungwa Simba ikasonga mbele. Huo namalizia mwandishi. Tulifungwa lakini tukasonga mbele. Kwa hiyo wala usio na wasiwasi, Simba atasonga mbele kwenda kwenye group stage. Hatuwezi kuzuiliwa na Power Dynamos.
Semaji, mashindano haya ni ya kama vile knockout, ukishatolewa hapa ndo basi tena mpaka mwakani.
Ni kama knockout, na ukitaka kujua ni kwa namna gani inauma kutolewa mapema, nenda kamuulize Zaka za kazi. Atakwambia ni kwa namna gani inakereketa kukaa kuangalia wenzio, na ndio maana na Simba hatuko tayari kuona tunakuwa wapenzi watazamaji. Simba Sports Club ni watu wa kushiriki haya mashindano. Kwa hiyo tunakwenda kuhakikisha kwamba tunashiriki haya mashindano. Yaani mwezi Januari group stage inaanza, mnyama yuko pale.
Umemtaja Zaka, umetukumbusha kitu bwana. Wameungana, wameenda kwa support Singida Fountain Gate FC kwenye mchezo wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Future FC. Hatujakuona semaji.
Yaani nilialikwa na lilikuwa ni jambo zuri, jambo la kizalendo, jambo la kinchi, na mimi binafsi kama semaji la CAF ambaye niko juu ya wale wote ninabariki jambo hili kwamba ni jambo la maana sana limefanyika, ni jambo kubwa mno limefanyika, limepata baraka zote la semaji la CAF. Kwa hiyo wako katika mrengo sahihi wa kuisaidia nchi. Pale hatuisaidii Singida, tunaisaidia nchi kupiga hatua mbele.
Semaji, mimi mashabiki zako wananiambia kwamba hawaelewi Kiswahili, mashabiki wako wa Simba Zambia hawaelewi Kiswahili. Hem, piga ungenge kidogo, kwambia tunakuja.
Nimealikwa redio moja Zambia, Ndola pale, inamilikiwa na kanisa Katoliki, jina nimeisahau, Indoshichi Mwemwe. Kwa hiyo siku ya Jumamosi saa 2 asubuhi mpaka saa 3 nitakuwa hapo kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki wa Simba nchini Zambia.
Sasa tuongee nao kupitia hapa mapema tu. Hata maji au ngenge.
Wewe bwana umeongea vizuri. English lazima uitunze. Kwa hiyo nimeitunza kwa ajili ya watu wa Zambia.
Umeshapata wenyeji Zambia kwa kupokea ni wewe sasa.
Wenyeji wa kumwaga. Simba Sports Club ni kama timu ya dunia. Yani popote napoenda nakutana na watu. Simba Sports.
Maua ya kutosha.
Umekubaliana na unataka kukaa naye kwamba ukifika Zambia na watu wako watakao kupokea.
Nasema?
Umekubaliana na utakaye kaa naye kwamba mkifika Zambia
Twende tukale ngoma.
Sasa semaji, tutarajia
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.